Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina. Hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, WAMAREKANI wamuunga mkono Samia tiba bure, habari katika ukurasa wa 7. Majaliwa ataka udhibiti magari ya serikali, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yabadili utaratibu mikopo ya 10%, habari katika ukurasa wa 4. Tanzania yazidi kufanya kweli masoko ya mazao, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni mume asimulia mkewe shemeji watatu kufa pamoja, habari katika ukurasa wa 7. Mpango vijana muhimu katika kukuza uchumi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika uchumi Afrika Mashariki kuwa kinara Afrika, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kamari janga hatari vyuoni, ndoto za wanafunzi wengi huishia njiani kwa kutumia ada, fedha za malazi kwenye kamari. Profesa Kusiluka aeleza ukubwa wa tatizo vyuoni na madhila yake. Aliyeliwa 400,000 za ada afunguka mazito, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 13. Lakini pia gazeti hili limeandika rushwa kutoaminika tatizo kwa vijana wetu. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika alama 2 alizoacha Dr. Nora Msuya kwenye sekta ya elimu, habari katika ukurasa wa 17. Ulanga kuanza na mambo haya TPSF, habari katika ukurasa wa 3. Sakata la madaktari Mati ashikilia msimamo kwa waliofeli, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Samia ashusha neema wenye tatizo la nyonga matibabu bure, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Lissu ashangaa dola kutoweka, azuru kaburi la mawazo Geita, habari katika ukurasa wa 5. Bosi mpya TANROADS anika mikakati yake, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumanne leo. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia azidi kutimiza ahadi yake Mei Mosi. Safari hii ni ununuzi wa magari aliyoombwa na wafanyakazi. TUCTA yasema haikutarajia ahadi itekelezwe haraka. PM atoa maelekezo, habari katika ukurasa wa 4. MSD Idofi kuokoa bilioni 33, habari katika ukurasa wa 4. Mwenye ulemavu kusomewa maelezo ya kesi ya mauaji, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Majira. Majira limeandika RBF yatoa elimu ya ufuatiliaji wa hali ya barabara, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Balozi wa Tanzania Zambia apiga debe bandari Dar, habari katika ukurasa wa 3. UDSM kuongeza thamani ya mazao, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika wadau wanaomuunga mkono Rais Samia kukuza kilimo nchini, habari katika ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ukumbi wa furika, hukumu ya kesi ya bandari ikisogezwa, habari katika ukurasa wa 2. Ripoti maalum usafishaji kucha mitaani unavyobeba hatari kiafya, habari katika ukurasa wa 4. Jopo madaktari bingwa mifupa Marekani laweka kambi nchini, habari katika ukurasa wa 5. Fidia ya ajali lori mafuta da bado kitendawili, habari katika ukurasa wa 3. Yaliyomo LHRC yatatua migogoro 1500 ya mirathi miezi 6, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele michezo limeandika Yanga yaionya Azam ngao ya jamii, habari katika ukurasa wa 24.
Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tulitazame sasa gazeti Jamhuri Jumanne ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Karamagi bandari haiuzwi, asema TICTS walikodishwa, muda ulipoisha waliondoka, mkataba ulikuwa sawa na Iga. Aonya bila uwekezaji wa DP World serikali itashindwa kulipa mkopo wa shilingi trilioni 1. Ataja mambo mazito matatu kuhusiana na mkataba, aunga mkono ubinafsishaji wa bandari. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika FCT sasa yaizika rasmi kampuni ya Chalinze. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. TCRA yafanya makubwa katika mawasiliano, habari katika ukurasa wa 14. Machungu saratani kwa watoto, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Mageuzi makubwa ya kidigitali TANESCO, habari katika ukurasa wa 9. Thamani ya NHC yafikia trilioni 5, habari katika ukurasa wa 12. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri. Lakini pia gazeti Jamhuri kwenye ukurasa wake wa mbele michezo limeandika hii imekaa vibaya, Yanga vs Azam, Simba vs Singida Fountain Gate. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 24 wa gazeti Jamhuri. Ninalo gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kibano madereva wa serikali wadanganyifu, wale wanaodanganya umbali wa safari na kuiba mafuta katika magari yao. Vitendo hivyo ni sawa na uhujumu uchumi. Waziri mkuu aagiza magari yote mabovu yaliyoegeshwa muda mrefu yatengenezwe na taarifa pelekewe. Habari katika ukurasa wa pili. Maagizo ya Dr. Mpango wa TAMISEMI, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Msajili kuja na mwarobaini migogoro vyama vya siasa, habari katika ukurasa wa pili. Spika aitaka wizara kuinua zao la karafuu, habari katika ukurasa wa 10. Balozi azinadi bandari za Tanzania SADC, habari katika ukurasa wa 5. Ameunguza mwanaye maji ya moto akidai kudokoa mboga, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Mjema CCM inathamini mchango wa wakulima, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima Jumanne leo. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumanne leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kelele zenu mwisho Novemba, Simba yaanzia Manungu yabaki Uhuru, Yanga yenyewe yakimbilia Azam Complex Agosti 15 siku ya kwanza mechi za ligi kuu Tanzania bara msimu wa 2023 2024. Lakini pia gazeti hili limeandika mechi tatu za ligi kuu Tanzania bara kwa timu za Simba na Yanga, mechi ya kwanza ikiwa ni Mtibwa dhidi ya Simba na Yanga mechi yao ya kwanza ni dhidi ya KMC. Mechi ya pili ya Simba ni dhidi ya Dodoma Jiji, wakati mechi ya pili ya Yanga ni dhidi ya JKT Tanzania. Mechi ya tatu Simba watakuana na Coastal Union, wakati Namungo watakipiga na Yanga katika mchezo wao wa tatu wa ligi kuu Tanzania bara. Ijayo ngao ya jamii ni Simba dhidi ya Singida Fountain Gate Agosti 10, wakati ijayo Yanga ni Yanga dhidi ya Azam Agosti 9 mwaka huu 2023. Lakini pia gazeti hili limeandika kwa takwimu Chema Lon ni balaa, habari ni katika ukurasa wa 4 hadi ukurasa wa 5. Mbunge anogesha Zuberi Kapo, mshindi wa tatu ajinyakulia 250,000, habari katika ukurasa wa 8. Gazeti hili limeandika Gamondi tuko kamili afichua siri, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili, na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Lakini pia ninalo gazeti Sport Extra Jumanne leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Robertinho asuka bomu Simba, akichambua kiufundi kikosi chake cha ushindi, amtaja Chama, aikoleza combination ya Onana Ngoma. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga kwa mziki huu wapinzani wajiandae. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Onana nitafunga sana tu. Ligi kuu Tanzania bara, Simba vs Yanga ni Novemba 5. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika Konkoni amkosha Gamondi Yanga. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, habari za michezo na burudani, limeandika Yanga Simba kuumana Novemba 5, Yanga matumaini kibao Tanga, Robertinho aomba muda zaidi Simba Sports Club. Uganda yaifunga Afrika Kusini netiboli kombe la dunia.
Habari katika ukurasa wa 22. Ligi kuu Zanzibar kuanza Septemba 9, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika CAF yaiondoa Simba ligi kuu mwezi mmoja, kuvaana na Yanga Novemba 8, kipenga cha polizwa rasmi, huku habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Yanga yaionya Azam FC ngao, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ratiba ya top 3 ligi kuu bara, gazeti hili limeandika ratiba ya Simba, Yanga pamoja na Azam katika mechi zake za ligi kuu Tanzania bara. Kin, fedha iliyolipwa kwa rais ni nyingi mno, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha urukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.